Mimi kwa majina ni Winifrida Aloisi Samba, ni meneja wa miongozo ya ununuzi wa umma kutoka Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA. Katika siku hii muhimu ya wanawake duniani ambayo inaadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 Machi ya kila mwaka, katika sekta ya ununuzi wa umma wanawake tuna kila sababu ya kujivunia kwa sababu sheria ya ununuzi wa umma imetoa fursa kwa wanawake kushiriki katika ununuzi wa umma. Ukiangalia katika sheria ya ununuzi wa umma, taasisi nunuzi zinatakiwa ziwe zinatenga katika manunuzi yao ya mwaka ziwe zinatenga 30% kwa ajili ya makundi maalum, na ndani ya hayo makundi maalum wapo wakina mama ambao wanatakiwa wapate 10%. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi wanawake tuchangamkie fursa hizo, kwa sababu tayari sheria imeshatupa nafasi hiyo na taasisi nunuzi tayari zimeshapewa jukumu hilo. Kwa hiyo kazi imebaki kwetu. Katika ngazi za juu ukiangalia ushiriki wa wanawake katika shughuli za ununuzi wa umma, wanawake pia hawako nyuma. Wapo wanawake ambao ni makandarasi na wamekuwa wakipatiwa zabuni hizi za ununuzi wa umma na hususan zabuni za ujenzi, na wamekuwa wanafanya vizuri. Wamekuwa wanafanya vizuri. Mimi naamini mwanamke anapopata nafasi huwa anaitumia vizuri. Na sio kwamba najisifia kama mwanamke, lakini kwa kiasi kikubwa wanawake wana uaminifu ndani yao na ule utu upo ndani yao. Kwa hiyo hata akipewa jambo analifanya vizuri, na hata mikataba wanayopewa unakuta anapambana kuhakikisha kwamba haharibu nafasi yake, haharibu jina lake, ili kesho tena aweze kupata mkataba mwingine. Katika uongozi wa wanawake kwenye sekta ya ununuzi wa umma, nitaanza na hizi taasisi ambazo zimepewa dhamana ya kusimamia ununuzi wa umma. Tuchukulie mfano pale JIPSA. Tunaye Profesa Geraldine Rachel, ni mwanamke na anafanya vizuri. Kuna wakati mamlaka ya rufaa za zabuni ilikuwa inasimamiwa na mwanamke Bi Florida Mapunda, na yeye tuliona alikuwa anafanya vizuri. Kuna wakati PPRA tulikuwa kwenye kipindi cha mpito baada ya kumpoteza aliyekuwa CEO wetu Mhandisi Leonard Kapongo, alikaimu nafasi ile Mhandisi Mary Swai, naye tuliona alifanya vizuri. Baada ya pale alikuja Dr. Irene Isaka, naye ni mwanamke, na kwa kipindi kifupi ambacho alikaa PPRA aliweza pia kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa hao wachache niliowataja inaashiria kwamba wanawake tukipewa nafasi tunaweza. Na nina wasisitiza tu wanawake wenzangu, tunapopewa nafasi za uongozi tujitahidi kufanya kwa kadri tunavyotakiwa kutekeleza, ili mwisho wa siku tusije tukamwangusha mama, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametupa mfano mzuri wa yeye kama mwanamke na tunaona namna ambavyo anafanya vizuri. Kwa hiyo nasi pia tuna wajibu wa kutokumwangusha mama, kutekeleza majukumu yetu pale tunapopata nafasi za uongozi katika taasisi za umma. Kwa ufupi, ninaweza kusema kwamba wanawake tunaweza kuhakikisha upatikanaji wa thamani ya fedha katika ununuzi wa umma. Hilo ndilo lengo letu kubwa ambalo wote tunatakiwa tulipiganie. Tunayo mifano mizuri ambayo tunaweza kuizungumzia ambayo mama yetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya katika sekta ya ununuzi wa umma. Ukiangalia katika sekta ya ununuzi wa umma tuna miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia kwa sasa hivi utekelezaji wake. Tunao mradi wa ujenzi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Tunao mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, reli ya SGR ambayo inatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Kuna kipande cha Mwanza kwenda Tabora, kuna kipande cha kuelekea pia mpaka Kigoma. Hayo yote yanasimamiwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna miradi ya ujenzi wa miundombinu ya mabasi ya mwendokasi BRT kule Dar es Salaam. Tunayo miradi mingine mingi ya ujenzi wa barabara na tunaona haya yote yanasimamiwa na Mheshimiwa Rais. Pia kwa upande wa usafiri wa maji Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anasimamia ujenzi wa meli ya MV Mwanza. Kwa hiyo tumeona kuna miradi mingi katika sekta ya ununuzi wa umma ambayo mama anaisimamia na miradi inaenda vizuri. Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo, Na mimi nitoe rai kwa wanawake wenzangu kwamba sisi wanawake tukipata nafasi ya uongozi, basi tuige mfano wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tuhakikishe tunafanya vizuri na kuyaenzi yale mazuri ambayo yeye kama rais anayafanya, basi na sisi hatuna budi kuiga nyayo zake. Haya ni machache kati ya mengi ambayo nimeyazungumzia kuhusu maendeleo ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameyasimamia katika sekta ya ununuzi wa umma, na ni kipindi cha miaka 2 tu tangia ameingia madarakani. Hivyo tunampongeza na tunaendelea kumwombea aendelee kufanya vizuri katika shughuli zake za kulisimamia taifa na hususani katika sekta ya ununuzi wa umma.